Barabara za lami hizi kama mnavyoziona hizi zimetamalaki. Hizi lami, hizi barabara zipatikana ni mle msimu wa 2010 mpaka 2015 ambapo kulikuwa na upinzani. Kwa hiyo katika nguvu ya upinzani ilisaidia sana kuleta maendeleo kwa upande wa miundombinu. Na ndio maana sasa hivi umeanza kuona kwamba tumekuwa tukipata, baada ya hapo tumeanza kupata nadhani kwa mwaka mzima tunapata labda kilomita 1.
Okay.
Lakini 2015 nadhani mpaka 2015 kwa mara moja zitengenezwa kilomita 8 ambazo zilikuwa financed na Barrick Buzwagi. Unaona, kwa sababu ya pressure ya upinzani. Kwa hiyo upinzani sio mbaya na sio kwamba unapinga kila kitu, lakini upinzani unasaidia kuchochea maendeleo kwenye jamii husika na kuleta nidhamu ya watu katika utendaji wa kazi. Kwa sababu wewe ukifanya mazuri tutasema. Unaona, ukifanya mabaya pia tutafanyaje? Tutasema. Kwa hiyo watu wamekuwa tu na mtizamo hasi kwamba sisi tunapinga. Kwa nini tunapinga? Hatuwezi kukaa kimya wakati tunaona vitu haviendi. Tunaongea vitu ambavyo tunaviona kweli hivi kwenye jamii yetu viko sawa, haviko sawa, lazima tuseme, ndio kazi yetu sisi.
Okay.
Yeah, sisi sio wapiga mapambio kwamba nani anaupiga mwingi, hatuko huko sisi.
Sasa hebu tuchape na zuri moja ambalo mnaweza mkasema ili serikali imefanya jambo hapa.
Jambo zuri mimi ambalo nililiona kwa awamu iliyopita ni kwamba niliona kulikuwa na nidhamu kazini. Watu walikuwa ukifika kweli watu wanakusikiliza, hata kama ni hospitali watu wanakusikiliza. Ndio niweza kuliona mimi hilo.
Kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi bado sijaona, kwa sababu naona vitu vingi tu haviendi sawa.
Lakini hata kwenye hiyo awamu iliyopita bado kuna mabaya yake ambayo mliona yalikuwepo kwenye hiyo awamu.
Ndio.
Mbali na kwamba sasa hivi sasa mnasema kwamba moja ya mazuri ni kwamba kwenye huduma ama ofisi mko mkienda nidhamu ipo ya kazini.
Yeah.
Kwa nini sasa tusibaki kusema kwamba upinzani mmebaki kukosoa tu na msisifie mazuri? Kwa sababu sina hakika sana kama mliwahi kutoka hadharani na kupongeza awamu kadhaa zilizopita kwamba mmefanya 1 2 3.
Hapana, unajua mtu anapofanya mazuri, nadhani nimesema kwamba kulikuwa na barabara za lami zilitengenezwa. Kwa mwaka mmoja zilitengenezwa barabara kilomita 8. Umenielewa eh? Haya, bado nimesema kuna hiyo nidhamu kazini ilikuwepo. Umenielewa eh? Hayo sio mambo madogo, ni mambo mazuri. Unaona eh?
Naam.
Yeah.
Kuongezeka kwa miundombinu sasa hivi mfano ya shule hili ya mlioni Chadema kama pia ni zuri ambalo mtakao mpongeze.
Kuongezeka kwa miundombinu ya shule hiyo ni jambo moja. Lakini lengo la Nisikilize, swala la kuongezeka miundombinu bila elimu bora hailisaidii.
Si ndio mazuri tunasema tutakao tuyapongeze.
Mimi ninaamini ongezeko la shule lingeenda pia na taaluma, kukua kwa taaluma, kwamba Watanzania tupate elimu ambayo inamfanya mtu aweze hata kujiajiri peke yake. Lakini sasa hivi matokeo yake tumekuwa na vijana wengi wanasoma elimu ambayo haiwasaidii kwa maisha yao binafsi. Unaona, ukiangalia mfano ajira mwaka jana zilitoka ajira za ualimu, lakini watu waliopata ni wachache. Na mimi ninaamini hizi ajira zimekuwa zikitangazwa kisiasa, nafasi 9,000, lakini ukiangalia kwenye jamii yako unakuta labda kuna vijana, let's say labda ni vijana 100 walioomba, lakini katika 100 unakuta waliopata kazi labda wawili au watatu. Je, unaamini kwamba kuna watu 9,000 kweli wameajiriwa? Unaona, lakini tuangalie mfumo wa elimu kwamba tupate elimu ambayo itamsaidia mtu bila hata kuajiriwa afanye nini, kazi ambayo itampa nini, kipato, kuliko hii elimu tunayosoma tu ya kwamba ya kutegemea mpaka ajira, haitusaidii. Haya, ukiangalia hizi shule zinazojengwa, kweli zinajengwa shule nyingi, angalia mazingira, watoto bado wanakaa chini mpaka leo. Unaona, mimi nipo kama politics mle jana, kuna mtu kule kasema kwamba watu wanakaa chini, lakini kuna mtu mmoja akainuka juu. Nikasema ngoja ninyamaze kwa sababu kesho naenda huko sehemu ya kusemea nitasema. Kwa hiyo bado kuna shida. Kuwa na madarasa mengi hayatusaidii. Tunataka elimu bora, tunataka walimu wa kutosha. Kweli watu wapate nini? Elimu. Japo ambayo elimu yenyewe mwisho wa siku unakuwa tu na elimu lakini hauna maarifa. Watu wangu wanaangamia, Biblia inasema kwa kukosa nini? Maarifa. Tupate elimu ambayo inatusaidia kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Nyingine.
Yeah, tuwe angalau wajuzi wa teknolojia fulani. Sio kila kitu mpaka stick hizi za midomoni hizo, ukila nyama hizi tunaagiza nje. Afu unasema nchi hii imeendelea, imeendelea vipi? Haya, elimu yangu mimi inanisaidia nini? Kwa sababu elimu inatakiwa nitoe katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nyingine.
Hiyo ndio elimu.
Okay.
Yeah.
Bariki kutoka Bukonda Moyo, chama pinzani kina msaada mkubwa katika kuleta maendeleo ya jamii kuliko na kuwa na chama kimoja. Pongezi sana kwa Chadema kwa jitihada zenu. Huu ni ujumbe ambao umetuma mdau wetu hapa akiwa anatusikiliza. Anaomba kumuuliza ndugu wa Chadema, yeye kama mwana Chadema anahisi ni kitu gani kimefanya mpaka wazuiliwe kufanya mikutano ya hadhara? Je, ni utovu wa nidhamu? Je, ni uchochezi na fujo? Na wakiruhusiwa wana jipya gani la kutuambia wananchi? Pia wana ushawishi gani ambao utafanya tuwaamini tena na kuwapa sapoti? Biskuti ya Chuma kutoka Nyasubi. Do, unaona ameamua kuhide tu jina lake. Kajiita Biskuti ya Chuma kutoka Nyasubi.
Ndugu mtangazaji, nimshukuru huyu aliyetuma huo ujumbe. Ni kwamba sisi kama chama cha upinzani kazi yetu sisi ni kuikosoa serikali, na katika kuikosoa serikali tuna mambo chanya tunayoyapata. Kwa mfano tutakaposema kwamba kwa mfano kama sasa hivi tunaambiwa kwamba kuna huduma, mfano wazee wanapata huduma bure, wanapewa dawa bure, ambavyo ni kitu ambacho sio kweli. Hayo ni maneno tu ambayo ni fikra ambazo ziko kwenye vichwa tu vya watu. Lakini ukienda pale serikali, nani pale hospitali, hakuna uhalisia. Umenielewa? Mfano sisi sasa tumeshakuwa ndo chama dola. Tuna uhakika hata 2020 Mheshimiwa Lissu alisema kwamba atatoa bima bure. Sawa? Sasa bima bure haiwezi kuwa bima ambayo haina dawa. Bima zetu sisi zitakuwa na dawa. Dawa zitakuwa za kutosha hospitalini, na elimu itakayokuja kwa Watanzania itakuwa ni elimu ambayo inampa mtu maarifa moja kwa moja, vikiwemo vyuo vya VETA ambavyo mtu akishapata elimu pale itamsaidia yeye kujikwamua katika maisha yake. Haya, sasa hivi ukiangalia mfumuko wa bei, mfumuko wa bei kila siku unazidi, bei zinazidi kupanda, lakini hakuna mtu anayekemea. Kama viongozi wa juu wao ndo wanasema vitu vitapanda, unategemea mfanyabiashara afanye nini? Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa ya upinzani, ni kuwasemea wananchi wake kutokana na shida wanazokumbana nazo na kutafuta solution ya kudumu. Ndio mambo ambayo sisi Chadema tumeyalenga kuja kuyafanya. Kwa hiyo tumuombe tu yeye mwenyewe binafsi awe namba moja kukisemea chama chetu na pia kutekeleza program za chama kama ni mwanachama wa Chadema, na hata kama ni mwana CCM ambaye anaamini kwamba kuna vitu haviendi sawa, sio dhambi kushirikiana na Chadema kusaidia kuingoa serikali hii ya CCM.
Sawa bana.
Mambo ni mengi kweli kweli. Huyo ni Bukango Musa, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wilaya ya Kahama. Tukizungumzia kwenye masuala mazima ya demokrasia sasa, unaitazama vipi demokrasia ambayo ipo kwa sasa hivi hapa kwetu nchini Tanzania?
Demokrasia iliyopo Tanzania sasa hivi ni jina tu kwamba tuna demokrasia na ni jina kwamba tuna vyama vingi, lakini ukweli ni kwamba vyama vingi vipo, lakini kwa majina, kwa nadharia tu kwamba vipo, lakini kwa vitendo hakuna. Kwa sababu chama kama chama ili kionekane kwamba ni chama lazima kisemee watu wake. Platform za kusemea wananchi, sehemu kuu ya kutunga sheria ni bunge, ambapo sasa sisi kama Chadema hatuna wawakilishi mle ndani. Unafikiria sasa hiyo demokrasia inapatikana wapi? Kwa sababu demokrasia lazima mtu uweze kusema, uwasemee watu, mpingane kwa hoja. Bana, mimi naona hiki kitu ni sawa, lakini hapana, naomba tuanze na hiki. Unaona kwa mustakabali wa nchi yetu. Lakini leo ni watu wa mlengo mmoja ambao hawawezi kukosoana moja kwa moja. Wakikosoana wanaitana kwenye chama chao, unadhalilisha serikali, tutakunyang'anya kadi, tunafanya nini? Lakini tukiwa kulia na kushoto tunatofautiana mawazo yetu, lakini mwisho wa siku tunatengeneza kitu kimoja ambacho ni kizuri kwenye nchi. Kwa hiyo ili demokrasia ya kweli ipatikane, lazima tuwe na wawakilishi wa pande zote, kulia na kushoto. Tukiwa na Chadema, tukiwa na NCCR, tukiwa na nani nani bungeni mle pale, na wote unakuta, kwa mfano unaweza kukuta labda kuna mbunge wa Chadema yuko jimbo la Kahama, sijui sehemu fulani yupo ACT, CCM yuko sehemu fulani. Watakapokutana wote pale, wanaambia jamani, hebu tuacheni uchama, tujadilini mustakabali wa nchi yetu. Kuna kitu tunatengeneza kizuri kuliko kwamba sisi wote tunamilikiwa na chama kimoja. Ukimilikiwa na chama kimoja ambacho sasa kwenye bunge na ndio chombo kikuu cha kutunga sera za nchi, ni hasara kwa taifa, kwa sababu hata ikitokea jambo baya mnashindwa kuambizana ukweli kwamba bwana, tukienda kwenye chama chetu itakuwa hivi. Lakini tutakapokuwa na mseto, mseto utatusaidia sana kwenye chama chetu. Na demokrasia ndio hapo tutakapoiona kweli tuna demokrasia. Lakini sasa hivi tuna nadharia, lakini vitendo hatuna.
Tumalizie na hili. Naona muda si rafiki sana Bwana Bukango.
Sio rafiki kabisa.
Ya, mikakati ikoje sasa kuelekea kwenye chaguzi 24 25? Ama bado mtabaki kwenye ule msimamo ambao tumesikia jana chama umetangaza kwamba hamtoshiriki kama
Hawatashiriki kwenye chaguzi ndogo na chaguzi kubwa pia.
Ni kwamba nani chama kilivyosema ndio msimamo wa chama huo uliopo, lakini pia serikali nayo pia inabidi kuangalia kwamba ni kitu gani kitatokea kama Chadema tutasusia. Kwa sababu wasije tu kusema kwamba sisi Chadema ni watu wenye vurugu tunafanya nini. Hapana, kwa sababu sisi hatuna jeshi, hatuna polisi. Wao ndio chama dola na kila kitu. Lakini waangalie kwamba je, ingekuwa wao wangefanyiwa hivyo wangejisikiaje? Na je, wanafanya hivyo kwa maslahi ya nani? Kwa sababu kama serikali inafanya kwa maslahi ya wananchi, sisi Chadema tunapambania maslahi ya wananchi. Kwa nini unatuzuia sisi tusiseme? Kwa nini unatuzuia sisi tusidai katiba mpya? Kwa sababu ukiangalia kwamba ili tupate uhuru, uchaguzi wa huru na haki, inatakiwa kweli tume ya uchaguzi ijisimamie, iwe yenyewe. Umenielewa? Isiingiliwe na mtu. Lakini kama mwenyekiti wa uchaguzi, wa mwenyekiti wa kamati nini ile wa uchaguzi, wa tume ya uchaguzi anateuliwa na rais, wewe unategemea huyo mtu atalinda maslahi ya nani?
Wa tume ya uchaguzi.
Umenielewa? Lakini tunataka katiba mpya kwa maana ya kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vijisimamie, visiwe na maelekezo, visiwe na mkono, haki itendeke. Tumeona uchaguzi wa Kenya, yule nani yule Chebukati ni nani yule mwenyekiti yule pale. Yule mwenyekiti ameomba kazi kama waajiriwa wengine wa serikali, na kuna tume maalum ya kupitisha lile jina, na kweli akachaguliwa, na ndio maana amekuja akafanya maamuzi yaliyo sahihi, ambayo ni ya huru, ambayo ni ya haki. Kwa hiyo na sisi Tanzania tunataka katiba ambayo itampunguzia rais mamlaka na madaraka. Wanachama wa Chadema niwaambie tu kwamba wao wanatakiwa watembee kifua mbele, kwa sababu tunaamini 2024 tunachukua halmashauri ya mji wa Kahama yote kwa maana ya wenye viti, na 2025 mbunge atatokea Chadema hapa Kahama, na watawala wanafahamu mikakati iko vizuri, tunajiamini, tumejipanga. Na ukitaka kuamini hilo, ndugu mtangazaji, hata kesho tu tuna mpango kwanza tupeleke barua polisi tukaombe kwamba tunataka mkutano wa hadhara, kwa sababu katiba ya nchi inaturuhusu. Utaona vibe litakalo kuwepo kwa watu siku hiyo, kwa sababu watu hiki chama wanakipenda na wanakiamini, kwa sababu sisi falsafa yetu tunasema tunaamini katika nguvu ya umma, na chochote tukitaka kufanya lazima tuwashirikishe wadau, tofauti na wenzetu.
Okay.
Kwa hiyo wana Chadema, rai yangu kubwa ni kwamba tutembee vifua mbele, tujisajili kwa wingi Chadema Digital, tudumishe Chadema Family kwa sababu inatuweka pamoja, tunalia pamoja, tunacheka pamoja. Kwa hiyo hicho ndo tunu yetu tulionayo kwa sasa hivi wana Chadema. Tunapendana, tunajiamini na tunaamini tunachoenda kukifanya.